Mtazamaji, tukiachana na hayo ya utumishi wa umma, tuangazie maswala ya afya ambapo chama cha matabibu kimesema kushindwa kwa serikali kushughulikia mgomo wao ambao umeingia siku ya 84 ni ishara tosha kamilifu katika kushughulikia changamoto zinazokabili sekta ya afya. Chama hicho ambacho wanachama wake wamekuwa wakigoma tangu tarehe 1 mwezi Aprili kimesema kati ya matakwa yao 10, moja pekee ndilo limeshughulikiwa. Kimeshutumu kupunguzwa kwa mgao wa bajeti kwa sekta ya afya. Kwenye bajeti ya mwaka 2024/2025, sekta hiyo ya afya ilipunguziwa shilingi bilioni 14 baada ya 127 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka uliopita.
Jumapili ilikuwa siku ya 84 mgomo. Ni mgomo ambao viongozi wa chama cha matabibu wameutaja kuwa uliodumu kwa muda mrefu zaidi katika historia. Miongoni mwa matakwa ya matibabu hao ni pamoja na kukamilishwa kwa mikataba ya mashauriano ya pamoja, marupurupu yao ya shilingi 15,000 ya kufanya kazi katika mazingira hatari, kupewa barua za kupandishwa cheo na serikali za kaunti zaidi ya 20,000 ili kuziba mianya iliyopo, miongoni mwa masuala mengine.
When you ask return to work agreement that continues discrimination of the contracted workers, which is against Article Constitution, then they are basically asking us to sign ourselves into an illegality and forfeit the rights of our members. The major issues that we have had and where we have not been able to agree.
Our 10 agenda that we brought on the table have not been addressed. Only one have been addressed. And also of management in the health sector with the Council of Governors, where they continue holding different position in issues that pertains to health, specifically on the issues of the UHC, where they have been a project permanent and pensionable, the other part of the Council of Governors holding a different position, and that has actually resulted for them to be extended.
Uongozi wa chama hicho unazidi kuzishtumu serikali za kaunti za Mombasa, Kiambu, Kisii, Vihiga, Homa Bay na Embu kwa kile wanachokitaja kuwa kuwanyanyasa, kuwatishia na kuwanyima wanachama wao mishahara. Kaunti ya Embu wanatarajiwa kufanya maandamano katika eneo hilo kupinga kile walichokitaja kama vitisho kutoka kwa serikali ya kaunti.
Instead of the employer listening to us, they have moving into intimidation, and that is why you find that some of the facilities are running.
Haufai kulipwa ile kazi ambayo hujafanyia. Na ndio sababu tulikubali, kwa sababu wote walikubali kurudi kazini na wote tukawarudisha kwa payroll.
Kupunguzwa kwa mgao wa bajeti kwa sekta ya afya pia ni swala ambalo limeibua hisia mseto.
On one side, you are saying that you want to guarantee Kenyans of their health. You want to improve the quality of the services you provide. Side, you are cutting down on the budget.
Chama hicho hata hivyo kimesema wanachama wake watatoa na kuratibu makundi yatakayokabiliana na dharura za kimatibabu katika wakati wa maandamano yaliyopangwa kufanyika siku ya Jumanne.
We will use our own resources to give services to those people who will be injured, including police. We don't lose life in the line of them exercising Article 37 of the Constitution.
Nancy Okware, Ndi.